Kitu cha kwanza kabisa ambacho ningetaka tutambue, Roho Mtakatifu ni Mungu. Sawa? Roho Mtakatifu ni nani? Ehe. Shida ni kwamba tukisema hivyo kila mtu anaitikia haraka haraka, ya Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini swali langu ni hili. Ndani ya moyo wako umeshafika mahali ukatambua kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu? Na kama Roho Mtakatifu ni Mungu, sehemu nzuri inaelezea ni Mathayo 5, sorry, Matendo ya Mitume mlango wa 5. Ukianza mstari wa kwanza, anasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikukuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali nani? Mungu. Kwa hiyo ametoka kusema unamdanganya nani? Roho Mtakatifu, si ndio? Ama hujaona? Angalia mstari wa 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Si ndio? Na mstari ule unaofuata wa 4 anasema hukumwambia mwanadamu uongo bali Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Sawa? Anasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Okay. 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndio, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Kwa hiyo ina maana Roho Mtakatifu sio tu kwamba ni Mungu, lakini anaitwa Roho wa Bwana. Si ndio? Sawa? Ama si sawa? Ehe. Kama anaitwa Roho wa Bwana, ndio maana unapoenda kwenye Luka 4:18 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa ama waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo Yesu, Bwana Yesu hakuanza kuhubiri Injili mpaka Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Bwana, ambaye ni Mungu, alipokuwa juu yake. Sasa shida inakuja hapa. Nina miaka sasa ninazungumza na watu kama tunazungumza hivi, najaribu kuwashawishi umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kazi ambayo tunaifanya. Alafu kila mtu huwa ananiitikia ndio, lakini bado kwenye mioyo yao hawaoni umuhimu. Na? Bwana Yesu mwenyewe, ukisoma historia kwenye Biblia, hakuanza kazi ya kuhubiri Injili mpaka Roho Mtakatifu alipokuja juu yake. Hakuanza kufanya kazi yoyote. Okay, ngoja turudi nyuma kidogo. Tunafahamu kwenye Luka mlango wa 3 mstari wa 21 mpaka 22, Bwana Yesu baada ya kubatizwa mto Yordan, akiwa anaomba, mbingu zikafunguka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Tuko sawa?
Tuliona kwa wale walikuwepo asubuhi hapa. Mlango wa 4 mstari wa kwanza anasema, naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Kwa hiyo baada hapo akapelekwa wapi? Nyikani. Akajaribiwa kwa siku ngapi? 40. Mstari wa 14 anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote. Anasema Yesu akarudi katika nguvu za nini? Yesu akarudi katika nguvu za nini? Hebu tusome kwa kipengele. 1 2 3 twende. Luka 4:14 a. Hamna Biblia? Hapo hapo. Tena rudia tena. Rudia tena. Okay, tena taratibu. Nguvu ni za nani? Na wewe unadhania nguvu ni za nani? Mbona mjibu watakatifu? Nguvu ni za nani? Na wewe unadhania kuwa nguvu ni za nani? Amesema nguvu ni za nani? Na wewe unasema nguvu ni za nani? Si unaweza usiseme kwamba nguvu ni za kwangu, lakini ndivyo unavyowaza. Unawaza nikifunga, nikikaa kwenye maombi, nikikamua sana nitakuwa nimejaa na nguvu nyingi kweli kweli, kwa hiyo naenda. Nguvu ni za nani? Ngoja twende mahali afu tutarudi tena hapa. Twende Warumi 15 mstari wa 18 hadi wa 19. Warumi 15 18 hadi 19. Anasema, maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo. Anasema kwa nguvu za ishara na maajabu, katika nguvu za Roho Mtakatifu. Katika nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko nimekwisha kuihubiri Injili ya Kristo kwa utimilifu. Katika nguvu za nani? Katika nguvu za nani? Kwa nguvu za nani? Nguvu za nani? Mmesema nguvu za nani? Kumbuka hapa anasema, angalia Paulo anavyosema, maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu. Kwa hiyo anasema yote niliyofanya ni Kristo ndiye alikuwa akitenda hayo mambo katika kunena kwangu na katika kutenda kwangu, ili kuwasababisha mataifa wapate kutii kwa imani. Lakini anasema huyu Kristo aliyoko ndani mwangu alikuwa anatenda kazi hiyo kupitia nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Sasa ngoja niweke sentensi moja ambayo itatusaidia. Sina muda wa kuifafanua, lakini inasema hivi: anayefanya kazi ya kuhubiri Injili ni Kristo aliyoko ndani yangu, akiwezeshwa na Roho Mtakatifu aliyoko juu yangu, ama akiwezeshwa na nguvu za Roho Mtakatifu aliyoko juu yangu. Naona imewaponyoka. Tarudia tena. Anayehubiri Injili ni Kristo aliyoko ndani mwangu, anayewezeshwa na nguvu za Roho Mtakatifu aliyoko juu yangu. Mistari mitatu ya haraka haraka inakuja kichwani. Wakolosai 1:27 anasema Kristo ndani yenu tumaini la wokovu. Nani tumaini la wokovu, si ndio? Tumaini la utukufu. Kristo ndani yenu, si ndio? Wakolosai 1:27. Wagalatia 2:20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai, si ndio? Na uhai nilionao sasa katika mwili, kwa sio mimi ninaishi bali nani anaishi? Yu hai wapi?
Ndani mwangu. Na Wakorinto wa pili 13:5 anasema jijaribuni muone kama mko katika imani, ama hamjui ya kwamba Yesu Kristo yumo wapi? Ndani mwenu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Kristo aliyoko ndani mwako ndiye anayefanya kazi zote akiwezeshwa na nini? Na nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu aliyoko wapi? Juu yako. Ndio maana unaitwa mwili wa nani? Unaitwa mwili wa nani? Si wengine hawajui tu. Mwili wa kwanza wa Kristo unajua ni nani? Mwili wa kwanza wa Kristo unajua ni nani? Yesu wa Nazareti. Ndio alikuwa mwili wa kwanza wa Kristo. Kwa hiyo wewe mwili wako unapotumika, Kristo anapokaa ndani mwako, Roho Mtakatifu akaja juu yako, alafu ukapewa jina la Yesu, ndio unasababisha sasa Yesu Kristo adhihirike katika nini? Katika mwili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu hawana namna nyingine yoyote ya kumwona Yesu Kristo isipokuwa kupitia nani? Mimi na wewe. Sawa jamani? Ama mmechanganyikiwa? Ndio inaitwa siri. Na sipendi neno siri, maana neno siri limechuja. Kwa Kiingereza anasema mystery. Kwa Kiyunani, Kigiriki anasema mysterion. Maana yake ni kwamba mystery ni kitu ambacho hakielezeki, fumbo. Wakati Ibilisi anamuua Yesu, alijua anamalizana na hili tatizo. Matokeo yake sasa hivi wametapakaa kila mahali. Ni bora asingemuua. Tunaenda vizuri eh? Sasa tukiwa na hilo, kwa hiyo ina maana ni Kristo ndani mwangu anayefanya kazi ama ambaye anatimiza mapenzi ya Mungu. Nikwambie kitu kingine. Ukisoma, sina muda wa kwenda kusoma, utaenda kusoma mwenyewe. Yohana 4:34, Yohana 5:30 na Yohana 6:38. Bwana Yesu anasema kitu kinachofanania namna hii: nimeshuka kutoka mbinguni kuja kuyafanya mapenzi ya Mungu aliyenituma, sitafuti kufanya mapenzi yangu. Tuko sawa? Na kwa maana hiyo huwa anasema hivi, pekee anayeweza kutimiza na kutekeleza mapenzi ya Mungu ni nani? Yesu Kristo. Ndio maana mimi na wewe lazima tumwachie aishi kupitia sisi. Sawa? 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 Sasa baada ya kusema hayo, anayemfanya Yesu Kristo aje akae ndani mwako ni nani? Roho Mtakatifu. Si ndio? Tuliona Warumi 8:9 jana anasema kama mtu ana roho wa Mungu, kama mtu ana roho wa Kristo ndani yake, huyo si wake. Kwa hiyo anayemfanya Kristo awe halisi ndani mwako ni nani? Roho Mtakatifu. Na ndio maana lazima mimi na wewe tufike mahali Roho ajae ndani mwetu mpaka adhibiti kila kitu chetu. Ndio maana Paulo katika Efeso 5:18 anasema msilewe kwa mvinyo. Tunaenda sawa mpaka hapo? Sasa niwaambia tutarudi Luka 4. Tena turudi Luka 4. 14 nitasoma tena. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Akarudi kwa nguvu za nani? Za Roho. Akaenda wapi? Galilaya. Akaenda wapi? Galilaya. Akaenda wapi? Galilaya. Anasema habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wangapi? Watu wote. Sasa tuende tukasome story hii hii kwenye Luka, nani kwenye Mathayo. Uone Mathayo anasema nini. Mathayo mlango wa 4 mstari wa 23 hadi wa 24 ama 25. Mathayo 4:23 hadi 25. Anasema naye, yani Bwana Yesu, Alikuwa akizunguka katika nini? Galilaya. Kule kwenye Luka semaje? Yesu akarudi katika nguvu za Roho akaenda wapi? Galilaya. Na hapa anatuambia alikuwa akizunguka katika nini? Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao. Wangapi wanaona ni story ile ile? Akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri nini? Habari njema ya nini? Ya ufalme, na kuponya ugonjwa na nini? Na udhaifu wa nini? Wa kila namna katika nini? Watu. 24. Anasema na habari zake, kama tulivyoambiwa kwenye Luka kule, habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na nini? Na maradhi mbalimbali na nini? Na mateso, wenye nini? Pepo, wenye nini? Kifafa, na wenye nini? Kupooza. Akafanya nini? Akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka wapi? Galilaya, na wapi? Na Dekapoli, na wapi? Na Yerusalemu, na wapi? Na Uyahudi, na wapi? Na ng'ambo ya Yordan. Naomba nikuulize swali. Aliyekuwa akiponya watu hapa na kufungua ni nani? Roho Mtakatifu, si ndio? Akiwa juu na ndani ya nani? Ya Kristo, ya Yesu wa Nazareti. Tunakubaliana mpaka? Kwa nini? Kwa sababu tunafahamu ukisoma Biblia, na nilishawafundisha huko nyuma kwa wale wanaojua, kuna kanuni kuu mbili zinazotawala hii dunia, si ndio? Hakuna roho yoyote inayoruhusiwa kutenda kazi duniani isipokuwa ndani ya nani? Ya mwili. Na hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka lisipotamkwa na nani? Na mwanadamu. Kwa hiyo ilibidi Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, nilikwambia jana Roho Mtakatifu ni Mungu katika vitendo, katika action. Kwamba hakuna jambo lolote analotaka kulifanya Mungu analifanya kupitia nani? Roho Mtakatifu. Na leo hii jambo lolote analotaka kulifanya Kristo anafanya kupitia nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu ambaye ni Roho, Yohana 4:24, si ndio Bwana Yesu alituambia hivyo, Mungu ni Roho. Kwa hiyo ilibidi aje ndani na juu ya nani? Ya Yesu wa Nazareti ambaye ndo ana mwili. Si ndio? Ukisoma Yohana 5:27, Bwana Yesu anasema kwamba Baba amempa mwana mamlaka ya kufanya hukumu kwa sababu yeye ni mwana wa Adam, kwa sababu yeye ni bin Adamu. Tunaelewana mpaka hapo? Ama hatuelewani? Zingatia huyu Yesu tuliona ukisoma kwenye Marko 6 anasema, tuliona asubuhi fundi seremala alikuwa. Si ndio? Na ndio maana kama unakumbuka ukisoma kwenye Marko 6 wanashangaa watu wa Nazareti kwao. Huyu sio yule seremala. Kama nawaona vile. Wewe nani ile stuli yako iliyopinda mguu ulichongea wapi? Kwa huyu. Si ndio? Ama wewe nani meza yako hivi, wewe nani makochi yako alimalizia? Hawa watu wanamjua kabisa Yesu. Kwa hiyo maana yake nini? Kama walikuwa wanamshangaa wanasema huyu sio yule fundi seremala, maana yake wanasema nini? Wanasema kwamba Yesu akiwa fundi seremala hakuna chochote cha ajabu alikuwa akifanya. Alikuwa ni mwanadamu wa kawaida kabisa. Si ndio? Na hata ukisoma Biblia yako utaona hata alivyoanza utumishi, kwa mfano ukaenda kwenye Yohana mlango wa 7, ndugu zake wenyewe walikuwa hawamwamini. Kwa sababu wamekula naye, wamekunywa naye, inawezekana wamegombania kipande cha nyama kwenye bakuli. Alikuwa ni mwanadamu wa kawaida. Kwa hatuna rekodi ya yeye kufanya miujiza, ishara na maajabu. Hamna lolote. Mpaka siku Roho Mtakatifu anakuja juu yake. Na Roho anapokuja juu yake anakuja na nini? Na nguvu. Tunakwenda sawa sawa? Ama hatuko sawa? Tuko sawa? Na hapo ndo mambo yanapobadilika. Sasa tena tuongeze kitu kimoja. Wazo dogo. Twende kwenye nini inaitwa? Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Ama tuanze mstari wa 4. Kuna kitu nataka nikuonyeshe kidogo kifupi hapa. Mstari wa 4 na wa 5, Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Anasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kumbuka anazungumza na mitume ambao ukisoma kwenye Injili ya Yohana nadhani mlango wa ngapi, wa 20, alishawavuvia Roho Mtakatifu akawaambia pokeeni. Mbona mtolea macho kama hamjawahi kusoma? Haki ya Mungu, hamjawahi kusoma? Yesu na Maria. Mbona mnatolea macho kama hamjawahi kusoma? Haya, ngoja tukasome. Nyie mnasomaga nini mkiwa manyumbani kwenu? Twende Yohana 20 mstari wa 21 hadi 22. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Naye akiisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba ukisoma kwenye Biblia Kiingereza inasema he blew, aliwapulizia pumzi. Sawa? Sawa? Kuombe siku moja akupulizie inanoga. Ha? Mwezi wa pili mwaka 2009 alinifanyia kitu ni nzuri. Kwa hapa mitume walipokea Roho Mtakatifu. Sasa pokeeni Roho nini? Naomba nikuletee wazo la kibiblia kwamba hapa ndio Roho Mtakatifu alikuwa anaingia ndani ya mitume na kusababisha wao kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo unavyoenda kwenye Matendo ya Mitume, anazungumza tena kabla ya kuondoka, anazungumza habari ya wao kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Hasa hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Nielezee kitu kidogo. Ni kama walipozaliwa mara ya pili, ulipozaliwa mara ya pili wewe, ndio ile Warumi 8:9 inavyozungumza. Roho Mtakatifu alikuja kuishi ndani mwako, akamfanya Yesu Kristo awe halisi wapi? Ndani mwako, na akamfanya Mungu awe halisi wapi? Ndani mwako. Anapozungumzia kubatizwa, kubatizwa maana yake ni kuzamishwa. Sawa? Batiza maana yake nini? Zamisha. Kwa hiyo kinachotokea ni anapozungumzia ubatizo wa Roho Mtakatifu, maana yake anazungumzia kinakuja kipindi ambacho ndani mwako. Kumbuka alisema yeye aliye na kiu na aje kwangu anywe. Si ndio? Mito ya nini? Ya maji ya uzima itafanya nini? Itabubujika kutoka wapi? Ndani mwake. Na anasema alizungumza haya akizungumza habari za nani? Za Roho Mtakatifu ambao wale wamwamini watafanya nini? Watampokea, kwa maana alikuwa hajatukuzwa bado. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, unapopata ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwamba ile chemchemu iliyokuwa ndani mwako, kwenye Yohana 4 anamwambia mwanamke Msamaria, inafumuka, inatengeneza mto, ule mto unalipuka, unakujaza ndani, unajaa, alafu inaanza kumwagika nje. Nataka nikupe picha hii. Chukulia hichi chumba hapa ingekuwa ni container ambalo limefungwa, maji hayawezi kwenda nje. Maana yake ni kwamba yangeanza kububujika humu ndani mwangu, nikajaa, yakaanza kumwagika nje. Wangapi wanajua baada ya muda hichi chumba nacho kitajaa maji, na baada ya muda nitakuwa niko ndani ya nini? Ya maji. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu maana yake anazungumzia kiwango kilichoko ndani mwako kinabubujika, kinafurika, kinapasuka, then mpaka kinamwagika, alafu wewe mwenyewe unakuwa umezama. Na kwa maana hiyo yeyote ambaye atakuja kwako lazima aingie azame kwenye huo mto. Tunaenda sawa? Sika mnaelewa ninachokizungumza? Sasa pointi ni hii. Mstari wa 8. Lakini malaika anamuuliza, wanamuuliza ndio unatupa ufalme wakati huu? Anawaambia sio kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nini? Wa nchi. Anasema mtapokea nguvu akiisha kuja juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake ni kama vile ningeweza kusema Roho Mtakatifu anapokuja ndani mwako kazi yake ni kuja kuleta uzima. Sawa? Sawa. Unapobatizwa kwa Roho Mtakatifu, huu mto unapofumuka mpaka Roho Mtakatifu anaanza kuwa juu yako, maana yake ni kwamba ndo analeta nguvu. Sawa? Ama si sawa? Tunaenda sawa? Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu ndani yangu ananifanya mimi niwe mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu juu yangu ananipa uwezo wa kudhihirisha huo uwana kila mahali ninapokwenda. Kwa hiyo sasa mtapokea nini? Nguvu akiisha kwa ajili ya juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Sasa mara ya mwisho nilipoangalia kwenye Biblia nikakuta kwamba Roho Mtakatifu aliyekuwepo juu ya Yesu ndio huyo huyo alienda akakaa juu ya mitume, na ndio huyo huyo ambaye yuko juu yako. Sawa? Ama si sawa? Na kwa maana tumeona yeye ndo aliyefanya miujiza yote na ndio bado anaendelea kufanya miujiza yote. Roho Mtakatifu anafanya kazi kupitia mamlaka ya jina la nani? La Yesu. Sasa nikueleweshe kitu cha haraka haraka. Roho Mtakatifu na nguvu zake hayuko katika maisha yako kukuthibitisha wewe ama kukudhihirisha wewe. Roho Mtakatifu na nguvu zake yuko katika maisha yako. Hebu tuende mlango wa pili. No, tuanze mlango wa 10 kwanza, alafu turudi mlango wa pili. Matendo ya Mitume 10:38. Habari za Yesu wa Nazareti. Kwa akisema Yesu wa Nazareti, jua anamzungumzia Yesu kama nani? Mwanadamu, na amzungumzii kama Kristo mwana wa Mungu. Si ndio jamani? Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta ama alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Yesu wa Nazareti ilikuwa ni uwepo wa nani? Wa Mungu. Na anasema huyu Yesu wa Nazareti alikuwa akiponya watu wangapi? Wote walioonewa na nani? Na Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Lakini kabla hapo anasema kwamba alikuwa amepakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nini? Na kwa nguvu. Tuko sawa? Hivi unajua kuna watu wengi sana na Roho Mtakatifu lakini hawana nguvu. Na wengine mpo hapa nawaangalia. Hamsemi hata haleluya. Habari njema ni kwamba Mungu anataka uwe na nguvu. You see? Sababu kwamba hauna nguvu ni kwa sababu hujataka kuwa na nguvu. Kwenye akili yako umesema hii sio ya kwangu, hii ni ya watu wachache. Na tunataka tukate mzizi wa fitna. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa angalia, anasema, kwa hiyo anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi ambavyo Mungu alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akaenda kila mahali akitenda kazi njema na kuponya wangapi? Wote walionewa na nani? Na Ibilisi. Na Mungu alikuwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja. Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Sasa twende Matendo ya Mitume mlango wa pili. Siku ya Pentekoste Roho amekuja, mstari wa 22. Sikia Petro anavyosema. Enyi wanaume wa Israel, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, kwa anamzungumzia kama binadamu, mtu binadamu, ama ungeweza kusema mwanadamu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu. Kwa nini? Kwa miujiza na nini? Na ajabu na nini? Na ishara ambazo Mungu alifanya nini? Alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Kwa huyu Mungu anayezungumzia kwamba alifanya hizo kazi ni Mungu yupi? Mungu yupi? Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye Mungu katika kazi.
Sawa? Sasa angalia, anasema Yesu wa Nazareti, mwanadamu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara. Sasa unisikilize, nikusaidie kitu, nikuondoe banki kichwani. Kazi ya Roho Mtakatifu sio kukudhihirisha wewe. Kazi yake ni kumdhihirisha Yesu Kristo kwa ishara, maajabu na miujiza. Hajatumwa kuja kukudhihirisha wewe. Na kwa maana hiyo Roho Mtakatifu anaitika kwa jina la Yesu. Ndio maana ukisoma Yohana 14:26 anasema ambaye Baba atamtuma kwa jina langu. Kwa hiyo ninaposema katika jina la Yesu, kumbuka Bwana Yesu ndio mwenye mamlaka yote mbinguni na wapi. Then inasababisha Roho Mtakatifu na nguvu zake aje kumdhihirisha Yesu wa Nazareti kwenye hilo tukio kwamba ana mamlaka. Sasa matunda yake nini? Matunda yake ni kwamba kama ni pepo, pepo ataonekana mbele ya watu wamekutii wewe, kwa sababu ni kweli anakutii wewe, kwa sababu wewe una jina la nani? La Yesu. Lakini kimsingi sio kwamba anakutii wewe, anamtii nani? Yesu. Sasa hivi vitu tunavizungumza, wengi nazungumza na nitazungumza hapa hata na leo, na nitatokea hapa labda 99% mtatoka hapa la hamjaelewa ninachokizungumza, la hamjaamini ninachokizungumza. Maana ungekuwa unaamini kwamba mamlaka ni ya Yesu sio ya kwako, ungemwambia pepo toka katika jina la Yesu Kristo, afa kuambia sitoki, unatakiwa ushtuke. Alafu sio tu kwamba ushtuke, ucheke. Kwa nini? Kwa sababu hakuna sehemu yeyote ni sawa kwenye Biblia pepo alikutana na Bwana Yesu akasema sitoki. Ha? Na kazi ya Ibilisi ni kujaribu imani yako, kujaribu kweli kama unaamini kwamba mamlaka ulionayo ni ya Yesu na sio ya kwako. Na wengi ukishapiga toka sitoki, unachanganyikiwa, akili inatawanyika, inaenda kulia na kushoto, unataka kukimbia. Kwa sababu nini? Yule pepo anathibitisha ukweli kwamba wewe ulivyokwenda pale umekwenda ukiamini moyoni mwako kwamba mamlaka ni ya kwako. Ndio maana wengine mkiletewa mgonjwa ama mtu mwenye shida mwenye mapepo, kama umetoka huko una wiki mbili hujaomba, uthubutu hata kuomba. Unasema mleteni kesho aise, ili ukae kwenye nini? Na ni kwa sababu bado Ibilisi amekudanganya kwenye akili yako kwamba mamlaka inayotumika ni ya kwako na nguvu zinazotumika ni za nani? Lakini ukweli ni kwamba mamlaka ni ya nani? Ya Yesu, na nguvu ni ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Na hata watu wa zamani walikuwa wanajua. Ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 7, viongozi wa dini wanauliza kina Petro, walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Hayo mambo mawili tu. Jina linawakilisha nini? Mamlaka. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema nini? Kwa mamlaka gani na kwa nguvu gani mmemsababisha kiwete akatembea? Si ndio? Petro anasema nini? Anasema kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sio jina lako. Na Biblia yangu inaniambia kwamba Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata sasa. Swali linakuja, na tunaona tukiangalia kwa mfano, ukienda ukiangalia kwa mfano Luka 10 Mstari wa 17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo anatutii kwa jina lako. Hata pepo. Unajua kwa nini anasema hata pepo? Unajua kichekesho kimoja? Kwa hawa mitume ilikuwa kuponya magonjwa sio issue. Issue ni pepo. Na kwa Waafrika wengi kufukuza pepo sio issue. Issue ni mgonjwa. Kwa hawa wanakuja wanasema hata pepo, yani hawataki kuzungumzia habari ya magonjwa. Magonjwa ni cha mtoto mno. Yani kilichowashangaza hao hata pepo. Na sisi tungeenda mbele ya Yesu leo tungesemaje? Kama umefanikiwa kuponya mgonjwa, hata magonjwa. Si kwa sababu kwetu sisi wa Afrika magonjwa ndio issue. Tunaamini kwenye kufukuza pepo, lakini ifika kwenye mgonjwa akili inapiga shoti. Sasa kwa nini nazungumza yote hayo? Nazungumza yote hayo kwa sababu hii. Kama jina ni la Yesu, na tumeona hapa kwamba angalia, anawaambia ule mstari wa 19 kwamba tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa kama mamlaka ni ya jina la Yesu, na mamlaka ya jina la Yesu ni jina lipitalo majina, vitu vilivyoko mbinguni, duniani na shimoni lazima vimtii nani? Sawa ama si sawa? Sawa si sawa? Unajua saa nyingine hatujui mamlaka. Ukitaka kuona mfano wa mamlaka, nenda akasome story ya wale vijana kina Shadrach, Meshach na Abednego. Mfalme alikuwa anaitwa Nebukadnezar. Alafu akawaambia sujudu, akasema hatusujudii sanamu. Akasema ongeza moto mara 7, ukachochewa mara 7. Alafu alipotoa amri watupwe kwenye moto, ujue jinsi mamlaka yake ilivyokuwa kubwa inatisha. Wale waliowakamata wale vijana wakajisahau walivyoingia kuwatupa kule, na wao wakaungua. Hiyo ndo mamlaka sasa. Yaani wala huruhusiwi kufikiri. Sasa mamlaka ya Yesu ni kubwa kuliko ya Nebukadnezar. Lakini swali ni moja tu, unaamini kiasi gani? Kwa hiyo tunakuja hivi. Roho Mtakatifu na nguvu zake, kazi yake ni kumdhihirisha Yesu Kristo wa Nazareth kwamba ametumwa na nani? Na Mungu, kwamba ni mwana wa nani? Wa Mungu, na kwamba alikufa akafufuka na sasa yu hai, na mamlaka yote mbinguni na duniani anayo nani? Yesu. Na kila goti lazima lifanye nini? Ndo kazi ya Roho Mtakatifu. Hayuko pale kukudhihirisha wewe wala kunidhihirisha mimi. Ingawaje katika huo mchakato utapata ujiko, utasifiwa tu. Maana vitu vitaonekana pale, kwa kuwa yeye haonekani, unaonekana wewe, watakusifia wewe. Si ndio? Na utendaji kazi wa Mungu unafurahisha. Mtu akipona hapa tunaanza Yesu, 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 Yesu. Baba anajuaga hiyo. Alafu mkitoka wakati mnaenda nyumbani hamumzungumzi Yesu tena, mnamzungumzia nani? Mungu. Yaani Mungu jamani, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Unaona jinsi mgawanyiko unavyokwenda vizuri? Ama sio hivyo? Alafu akifika kule mtaani wanasema kuna mtumishi mmoja huyo wa Mungu huyo. Si unaona jinsi wote mnakula ujiko yani? Kwa sababu utukufu ule ulionipa nimewapa. Ambaye huwa anasaulika saulika ni Roho Mtakatifu. Lakini wengine wote kila mtu anaondoka na kipande chake, kiposhen chake cha sifa hapo. Baba anapata, Yesu Kristo anapata, na wewe mwenyewe unapata. Huo mgawanyiko yeye Roho ndo anajua anavyogawanya. Sasa pointi inakuja hapa, swali linakuja hapa. Kama mamlaka tunayokwenda nayo ni ya Yesu na tunayo, si ndio? Na kama nguvu ni ya Roho Mtakatifu, na kila muujiza uliofanywa, kila ishara iliyofanywa na kila ajabu lililofanywa alifanya nani? Roho Mtakatifu kupitia jina la nani? La Yesu. Na kama Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele, maana yake ni kwamba Kristo aliyoko ndani mwangu, bado Roho Mtakatifu yuko kwenye biashara ya kumdhihirisha katika ishara, maajabu na miujiza. Maana yake Yesu hajabadilika. Na kama Yesu hajabadilika, na Roho Mtakatifu naye hajafanya nini? Hajabadilika. Na Baba naye hajafanya nini? Hajabadilika. Kwa hiyo kile ambacho walikuwa wanakifanya kupitia Yesu wa Nazareti, leo hii wanafanya kupitia Huruma Gadi, leo hii wanafanya kupitia wewe.
Sasa swali linakuja, kama mamlaka ni ile ile na nguvu ni ile ile, inakuwaje basi mimi nikienda mahali nikiombea wagonjwa wapone? Ngoja nikupe uweze kunielewa. Si kwenye kila tukio linalofanyika, chukulia tumeenda mbele ya mgonjwa, ni vile tu huwa hatuoni, lakini kuna mambo kadhaa yanatokea pale. Unaye Yesu wa Nazareti alikuwa anasimama mbele ya mgonjwa, anasema nimeshuka kutoka mbinguni nije niyafanye mapenzi ya yeye aliyenituma. Si ndio anasema hivyo jamani? Chakula changu ndio hiki, niyafanye mapenzi yake na nikaimalize kazi yake yeye aliyenituma. Sawa si sawa? Kwa hiyo mapenzi, kwamba unaposimama mbele ya mgonjwa, anayetaka yule mgonjwa apone ni Mungu ambaye Baba, ni mapenzi yake. Sawa? Na kuelezea mapenzi ya Mungu anazungumza. Si wengine mkiangalia mapenzi ya Mungu naangalia kama vile ni Mungu anataka huyu mtu apone ndio ama hapana. Oh, ndio anataka apone. Nadhani ndio mapenzi yake. Ni zaidi ya kusema kwamba ndio Mungu anataka apone. Tunapozungumzia mapenzi ya Mungu, mfano naweza kutoa ni huu. Sijui kama mikate ya Sankisti bado ipo. Mbona hamjawahi kunipa hata siku moja? Ni kama vile ningekutuma mkate wa Sankisti. Nikwambia ukienda town naomba uje na mkate wa Sankisti. Alafu nikakuelekeza nikwambia nenda pale Metropole kuna duka pale wanauza mkate wa Sankisti. Sawa? Mapenzi yangu ni kupata mkate wa nini? Kwa hiyo ukatoka hapa ukaenda Metropole, ukakuta mkate wa Sankisti haupo. Unarudi. Unaenda wapi? Ukikuta hamna? Ukikuta hamna? Okay, vipi kama ungefika pale ukute mkate hamna wa Sankisti, alafu useme inaonekana mwalimu hataki kula mkate wa Sankisti, ukarudi. Kwamba kwa kuwa umekosa mkate wa Sankisti Metropole, kwa hiyo unafikia hitimisho kwamba inaonekana mwalimu hataki kula mkate wa Sankisti, kwa hiyo unarudi. Tutakuitaje? Mjinga. Na lugha jina nyingine? Haujamuelewa mwalimu. Na jina kitu kingine? Natafuta kitu kizuri nyingine? Ndezi. Ndezi ndo nini? Chizi, si ndio? Tutakuita chizi tu. Kwamba kukuta mkate hauko Metropole hauna uhusiano wowote wa kuonyesha kama ni mapenzi ya Huruma Gadi kula mkate wa Sankisti ama sio mapenzi ya. Tunaenda sawa? Wakristo sio tunafanya hivi. Unaweka mkono juu ya mgonjwa, alafu uponyaji hujadhihirika, unaanza bangi zako kwenye kichwa, unaanza kumwomba Mungu, Mungu naomba umponye huyo mtu. Yeye ndo amekutuma, wazo la uponyaji ni la kwake. Yeye ndo amekwambia nenda kamponye huyo mtu. Unaanzaje kumwomba tena? Ukimgeukia Mungu ukaanza kuzungumza naye kuhusu kuponya, hiyo inaitwa kuto. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni huyu mtu apone. Anayetekeleza hayo mapenzi ya Mungu ni nani? Ni Yesu. Wewe huwezi kutekeleza mapenzi ya Mungu. Anasema nimeshuka kutoka mbinguni nije niyafanye mapenzi yako Mungu. Anasema sikuja kuyafanya mapenzi yangu, nimekuja kuyafanya mapenzi yako Mungu. Na shida ya watu wengi ni kwamba mkifika kwenye mgonjwa, kwenye akili zenu zilizojaa upako, mnawaza kwamba yule mgonjwa kupona ni mapenzi yako wewe. Na kwa maana sasa unajaribu kumshawishi Mungu ili na yeye akubaliane na wewe kwamba ni muhimu kumponya huyu mgonjwa. Na wewe inaitwa nini? Kutokuamini. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni huyu mgonjwa apone. Kazi ya Bwana Yesu ni kuhakikisha kwamba anatendea kazi ya mapenzi ya Mungu, anasababisha mapenzi ya Mungu yatimie. Anasababishaje? Anasababisha mapenzi ya Mungu yatimie kwa nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huna tukio lolote la uponyaji ama la mtu kufunguliwa ambapo wote watatu hawashiriki.
Kila tukio unalolisoma kwenye Biblia, kitabu cha Injili, wote watatu walishiriki. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Baba kwa maana ya kwamba ni mapenzi yake, Mungu Mwana kwa maana ya kwamba kazi yake ni kutekeleza nini? Mapenzi ya Mungu, na Roho Mtakatifu kazi yake ni kuleta nguvu. Sawa? Lakini pia Bwana Yesu akaleta kitu kingine cha ziada, kwamba kupitia kazi yake ya msalaba akaleta neema. Akaleta nini? Ambayo inasababisha nini? Inasababisha wewe ufuzu wao watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kukutumia wewe kumponya huyu mtu. Lakini na wakati huo inasababisha yule mtu kusiwe na kizuizi chochote cha kumzuia asiweze kupokea nini? Uponyaji wake. Sawa? Kwa hiyo kazi yako wewe ni nini? Kazi yako wewe ni kutoa mwili ambao utabeba hao waheshimiwa watatu. Lakini kuna kitu kingine kinahitajika cha ziada hapo kutoka kwako. Sio tu kwamba unatoa mwili, lakini pia unatoa na kitu kingine kinaitwa nini? Imani. Inaitwa nini? Na imani ni nini? Imani ni nini? Kwa hiyo maana yake ni kwamba unavyoenda kwa huyo mgonjwa lazima uwe na uhakika kwamba atafanya nini? Kwa sababu wazo sio la kwako, ni wazo la nani? Sasa kama Mungu anataka mtu apone na Bwana Yesu yuko ndani mwako kuhakikisha kwamba hayo mapenzi ya Mungu yanatimia, na Roho Mtakatifu yuko juu yako na nguvu zake kuhakikisha kwamba anatoa power ya mambo kutokea, kwa nini hayatokei kwako? Kama Roho Mtakatifu kazi yake ni kumdhihirisha Yesu wa Nazareti kwa ishara, maajabu na miujiza, kwamba ametumwa na Mungu aje atekeleze mapenzi ya Mungu hapa duniani, kwa nini hatuoni hivyo? Kulikoni? Tuna mambo mawili kwenye Biblia ambayo yalionyesha ama ambayo yanaonyesha yalizuia mambo kufanyika. Kwa sababu ufunguo ni imani, si ndio? Ufunguo ni nini? Sawa? Mathayo 21:21 anasema ukiwa na imani usipoona shaka utafanya. Mtu akatusomee, si ndio? Anasema ukiwa na imani usipoona shaka. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Hebu mtu asome 21:21.
Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka,
Ehe. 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 Ehe.
mtafanya si hilo la mtini.
Ehe, kwa hiyo ukiwa na imani usipokuwa na shaka utafanya. Si ndio? Kwa lugha nyepesi shaka ni nini? Shaka ni kusita. Ngoja nikupe tu lugha nyepesi. Shaka ni kusita. Mara ngapi umemwangalia mgonjwa umekaa mahali labda umeenda kusalimia, alafu mtu ana maumivu, ukapata msukumo kwamba uweke mkono. Alafu ukaanza mjadala ndani. Na nani? Mimi niweke mkono hapa au wapi? Maana yake nini? Ulivyopata msukumo ukaweke mkono, maana yake nini? Ni imani ilikuwa imekurupuka ndani. Kinachokuzuia usiweke mkono ni nini? Shaka. Tunaenda sawa mpaka hapo? Tunaenda sawa? Sehemu nyingine tunafahamu, hatuna muda kwenda kusoma, unaweza kusoma mwenyewe. Ukisoma kwenye Mathayo 14, nadhani kuanzia mstari kama wa 25 ukaendelea mpaka na kitu pale mbele, utaona Bwana Yesu anakuja anatembea juu ya maji. Mitume wanamuona, wanapiga yowe, wanadhania kwamba ni jini. Alafu anasema msiogope, ni mimi. Petro anasema kama ni wewe niamuru nije natembea juu ya maji. Bwana Yesu anasema nini? Njoo. Petro anashuka anaanza kutembea juu ya maji. Biblia inasema alipoona upepo wa mbisho akaogopa, akaanza kufanya nini?
Kuzama. Akasema niokoe. Bwana Yesu akamshika mkono akarudi kwenye boti. Alafu Bwana Yesu anamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Kwa hiyo maana yake nini? Shaka ilipoingia, aliposita ikakata power. Kwa hiyo shaka ama kusita kuna kuzuia usiachilie imani yako, ama kunaweza kusababisha ukaondoa imani yako kazini, power ikakatika. Kwa sababu power ya Mungu inatembea kupitia imani. Bila imani power ya Mungu haitembei. Twende hivi. Kusudio lako, kwa mfano, kama namwombea mtu nataka kwamba kidole gumba kipone, hilo ndio kusudio langu, si ndio? Nia yangu ndio hiyo. Nia yangu ni kidole gumba kipone. Usafiri wa imani ni nia yangu. Kwa hiyo imani inasafiri juu ya nia yangu. Sawa? Sawa? Na usafiri wa nguvu ya Mungu ni imani. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inatembea juu ya usafiri unaoitwa nini? Imani. Na imani inatembea juu ya usafiri unaoitwa nini? Nia. Ndio maana naweza nikawa namwombea mtu hapa, nikihamisha akili yangu nikaanza kumshangaa mtu kule, huku naachilia nguvu, ile nguvu haitaenda hapa, itafuata kule akili yangu ilipoenda. Sawa jamani? Kwa hiyo tatizo la kwanza linalozuia nguvu ya Mungu kudhihirika na kuleta matokeo ni nini? Shaka. Ni kitu gani? Shaka. Kwa hiyo shaka ndo tatizo nambari 1. Sasa kumbuka, kufuatana na Yakobo 1:7 anasema mtu mwenye shaka asidhani ya kuwa nini? Atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba shaka ikiingia inanisababisha nisipokee tena. Wangapi wananielewa? Maana yake ni kwamba kama nilikuwa nimeanza kupokea ikafika 10% alafu shaka ikaingia, naacha. Naondoa imani kazini. Nikiondoa imani maana yake ni kwamba siendelei kupokea tena. Tunaelewana? Ama hatuelewani? Tunaelewana hatuelewani? Okay. Niachie hapo. Jambo la pili ambalo tumeona linaathiri imani, ambalo linasema kwamba mambo ya kufanyika. Ukisoma Mathayo 17, mzee mmoja amekuja ameleta mtoto wake ana kifafa. Mitume wakajaribu kumwombea, kifafa akikuondoka. Bwana Yesu anashuka kutoka mlimani, anauliza kuna nini? Mzee anasema nimleta mwanangu kwa wanafunzi wako, wakashindwa kumponya. Bwana Yesu anakasirika, anasemaje? Kizazi kisicho amini ama kilichopotoka na kisicho amini, nitachukuliana nanyi mpaka. Alafu baada ya Bwana Yesu kumtoa yule pepo wa kifafa, mitume wanakuja chemba, anasema bosi, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Si ndio? Mathayo 17:20 anasema kwa sababu ya kutokuamini kwenu. Nafahamu Biblia zingine inasema kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, sio tafsiri sahihi. Kwa sababu ya kutokuamini. Tunaenda sawa? Kutofanya nini? Kutokuamini. Ukienda kwenye Marko 6, si ndio? Bwana Yesu anakwenda Nazareti. Alafu watu wa Nazareti wanaanza kusema, huyu sio fundi seremala, tunamjua huyu na Yuda na Yosefu na maumbu yake wako hapa. Hii miujiza mikubwa amepata wapi huyu? Anasema wakajikwaa, wakakwazika. Alafu Biblia inasema hakuweza, Yesu hakuweza kufanya miujiza mikubwa isipokuwa aliweka mikono juu ya watu wachache akawaponya magonjwa yao. Hakuweza kufanya miujiza mikubwa. Akisema hakuweza, maana yake ni kwamba alijaribu ikagoma. Angesema hakutaka tungeelewa, lakini anasema hakuweza. Kwa hiyo kutokuamini kunazuia nini? Nguvu ya Mungu kufanya nini? Sasa kuna mawili. Kuna mambo mawili hapa nataka tuiangalie chap chap. Jambo la kwanza ni hili. Inawezekana shaka zetu na kutokuamini kwetu kumeathiri uwezo wetu wa kumpokea Roho Mtakatifu. Na mbili, inawezekana shaka na kutokuamini kwetu kumemwekea Roho Mtakatifu mpaka jinsi anavyotoka ndani mwetu na kwenda kushughulikia tatizo. Kwa either imeathiri upokeaji wetu ama imeathiri uachiliaji wetu ama vyote. Tunakubaliana? Tena nakuonyesha kitu. Yohana 3:34. Yohana 3:34. Anasema, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Kwa Kiingereza anasema kwamba Yesu alipewa Roho Mtakatifu bila kipimo. Unajua maana bila kipimo? Hakupimiwa. Kwa hiyo ina maana alipewa Roho Mtakatifu kiasi gani? Mbona siko kwenye Biblia yenu, someni kwenye Biblia. Hajasema kwa kipimo. Sasa
Sema kwa kuwa yeye hamtoi roho kwa
hamtoi roho kwa kipimo. Sasa sikiliza, inapofika kwenye swala la Mungu ndio maana inaitwa mystery. Siri ya utauwa ni kuu. Kuna vitu vingine huwezi kuelezea. Kwa mfano, tumeona Roho Mtakatifu ni Mungu, si ndio? Kwa Kiingereza tunasema he is a person. Tunasema kwa Kiswahili? Sio mtu, tunasema Ni nafsi, na nafsi pia inakuwa imepungua sana. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu ana umbile kama sisi, ana kila kitu, maana tumeumbwa katika sura na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano. Kwa hiyo sasa swali linakuja, kama Roho Mtakatifu ana miguu, ana mikono, ana pua, ana macho, ana kichwa, yuko kama sisi, ndio unaweza ukazungumzia kwamba Roho Mtakatifu atolewi kwa kipimo. Nimeona watu wanabishana kweli kweli, wanasema Roho Mtakatifu agawanywi, sio kama vile. Lakini kama Roho Mtakatifu agawanyiki, kwa nini aseme kwamba hamtoi roho kwa kipimo? Kwa nini azungumzie habari ya kipimo? Okay. Tena mahali kakuonyeshe kitu. Tupangue theolojia za watu. Hesabu 11. Umefika? Mstari wa 25. Hesabu 11:25. Asa ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, yani na Musa, akatwaa sehemu ya roho iliyo. Ngoja kwanza turudi nyuma kidogo. Tuanze mstari wa 16. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaha sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako. Sawa? Mstari wa 25. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Kwa hiyo Mungu amekuja amechukua sehemu ya roho, Roho Mtakatifu aliyekuwa juu ya nani? Ya Musa. Akafa akaenda akawagawanyia wale 70. Sasa sijui ilikuwaje, sijui ilikuwaje, kipande kipande. Kwa huyu Roho Mtakatifu ana personality lakini anagawanyika. Usiniambie inakuwaje, mimi sijui. Sasa kama ndio hivyo, swali linakuja. Unadhani ukipiga hesabu za haraka haraka, Bwana Yesu asifiwe, Wangapi wanajua Roho Mtakatifu aliyoko kwako ndo Roho Mtakatifu aliyoko kwa TB Joshua? Okay, swali. Unadhani kati ya wewe na TB Joshua nani amepokea kiasi kikubwa? Kama mko sawa, kwa nini hauna matokeo kama TB Joshua?
Utumiaji yeye anavyotumia roho na sisi tunavyotumia
Anatumiaje? Kwani hujawahi kuombea mgonjwa? Umewahi kuombea mgonjwa? Kwa nini hakupona? Utaniambia alipo, utachagua tu mmoja. Ungekuwa una matokeo kama TB Joshua, ungekuta watu wote wamehamia kwako. Unajua hivi vitu ni very simple. Miaka mingi iliyopita akaja jamaa mmoja akaanza kuniambia, oh, unajua kuna mtumishi mmoja yuko kule Sabasaba Dar es Salaam, yani kansa zinapona, viwete wanatembea, vipofu wanaona. Nikamwambia niambie kitu kimoja, kama huyo jamaa ni mzuri kiasi hicho, inakuwaje watu wanaenda Loliondo hawaendi Sabasaba? Unajua mlokole ni muongo, tunaweza kumkamata very simple. Kama unafanya vitu vinavyoeleweka, watu watamiminika kwako kwa sababu watu wanataka majibu. Naomba nikuletee hoja. Mimi sielewi inavyofanya kazi, lakini nitaweza kukuambia kitu kimoja. Kuna watu tumeshaona, kwa mfano, nitakupa mfano miwili haraka haraka. Ukisoma kwenye historia ya kanisa. Kuna bwana mmoja, ama nianze na mama. Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Maria Woodworth Etter. Huyu mama wakati mwingine alikuwa kama yuko hapa, uwepo wa Roho Mtakatifu unasambaa kilomita 50 kuzunguka. Sio tu kwamba mlioko ukumbini mnapona, lakini na watu walioko mpaka kilomita 50 wanapona, wananyenyuka. Kuna bwana anaitwa Sadhu Sundar Singh, alikuwa ni Kalasinga. Naye kilomita 25 mpaka 30 uwepo wa Mungu umemzunguka kiasi hicho. Kwa hiyo kwenye vijiji ilikuwa mkikaa, mkianza kuona wagonjwa walikuwa wanakaribia kufa, wamenyenyuka, wanaanza kutoka, kila mtu anajua Sadhu Sundar Singh anakuja. Na kwa kuwa yuko mbali sana, maana yake itachukua muda mpaka afike. Unajua kutembea kilomita 20, 25 kwa mguu sio nyepesi. Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba wewe kiwango ulichonacho ni sawa na cha huyo. Kumbuka amesema Mungu hamtoi roho kwa kipimo. Swali ni moja tu, wewe umepokea kiasi gani? Si ndio jamani? Sio kwamba anatoa kwa kipimo, wewe umepokea kiasi gani? Ukienda na ndoo unapewa nini? Kiasi cha ndoo. Ukienda na kikombe unapata kiasi gani? Ukienda na container. Kwa hiyo wewe umeenda kupokea kwa kiasi gani? Yeye amemwachilia Roho Mtakatifu 100 kwa 100 full, lakini wewe umempokea kwa kiasi gani? Je, inawezekana labda shaka na kutokuamini imekusababisha kupokea kwako kukapata shida? Na? Kuna wazee, yani naweza kukupa listi ndefu tu. Kwa mfano kuna mzee mmoja anaitwa Jeffries, ambaye ndo alikuja akaribia anakufa, akamwekea mikono nani Reinhard Bonnke. Jeffries wakati wa utumishi wake alikuwa wakija wanaingia ukumbini, na alikuwa na tabia anaingilia mlango wa nyuma, aingilie mbele. Mkitaka kujua anaingia, mifupa, watu waliovunjika mifupa, unaanza kusikia mifupa inarudi naunga. Haombei, yaani anaingilia mlango wa nyuma, anaenda madhabahuni kuhubiri. Walio kwenye wheelchair wananyanyuka, waliolala walikuwa wanakaribia kufa wananyanyuka. Hajaongea wala hajaombea mtu. Na wala hakukusudia kwamba nikienda kuhubiri sasa nitaenda kuponya watu. No, anaenda kuhubiri. Kwa hiyo hoja yako ya matumizi sifuri. Unadhani Petro alikuwa akipita na kimvuli chake kwa anasema sasa nitapita na kimvuli nianze kuponya watu? No, alikuwa anaenda zake hekaluni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hamtoi roho kwa nini? Kwa kipimo. Anataka upate yote, lakini swali ni moja, umepokea kiasi gani?
Okay, tena taratibu. Wangapi wanajua kuna watu wamezaliwa mara ya pili kwa mfano? Na wangapi wanajua kanisa la Baptisti ambalo ni kubwa Marekani? Baptisti hawaamini kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu. Anaamini ukishazaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu amekuja ndani yako na una kila kitu. Na kwa maana matokeo watakayokuwa nayo kwenye maisha yao ni matokeo ya nini? Ya Roho Mtakatifu ndani yao. Lakini hawatakawa na matokeo ya Roho Mtakatifu wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sawa? Sawa. Sasa kama tumejaa kutokuamini na shaka, shaka na kutokuamini wakati mwingine unaondoa kupitia kujifunza kama hivi. Sawa? Sawa. Lakini pia wakati, kumbuka nilisema hivi, ulipozaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu chemchemi ya uzima ilikuja, ilifumuka wapi? Ilikaa ndani mwako. Unapobatizwa kwa Roho Mtakatifu inafumuka, inakuwa mto. Si ndio? Inaanza kupanda mpaka unajaa, unafurika, inaanza kumwagika nje. Hao wote naokuambia sijui kilomita ngapi, kilomita ngapi, maana yake ni kwamba wamezibua chemchemu ndani mwao, kwa ule mto umepasuka sasa unamwagika, unatoka pande zote. Maana yake anasema mito, hajasema mto. Mito ya maji ya uzima, maana yake unatoka mbele, nyuma, kushoto, kulia, katikati, juu, chini. Kwa huyu jamaa ndani pamejaa, panafurika, kwa anatembea kila mahali, anachafua mazingira. Wangapi wanajua ninachokizungumza? Ndio anasema out of my spirit, kutoka katika roho wangu. Yes, Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, lakini umemruhusu kwa kiasi gani abubujike? Umempokea kwa kiasi gani? Sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo kinachoathiri ni nini? Shaka na kuto. Na hapo ndio inapokuja umuhimu wa maombi. Tunajifunza ndio, lakini tunatakiwa tuombe. Kwa nini? Kwa sababu imani ni kuwa na nini? Na uhakika. Ukiwa na uhakika, usipokuwa na nini? Na shaka, utafanya. Si ndio? Ama utapata. Si ndio? Ukiwa na imani ukawa hauna kutokuamini, Bwana Yesu anasema yote yatafanya nini? Yatawezekana. Naomba nikuulize swali. Chukulia unataka shamba. Shamba gani? Labda ile shamba tunalopita hapo kila siku eka 600, sio eka 100 ngapi iko hapo ya mtu, si ndio? Swali, kama kuna namna ambavyo umeamini kwamba Mheshimiwa Rais anaweza akakumilikisha hilo shamba, utaenda kwake au utaenda kwake? Wakikuzuia utahangaika, hata kama itakuchukua miaka mingapi, utakuwa kila siku unapambana kwenda kumuona nani. Kama hauna uhakika unaenda? Okay. Kwa hiyo kama una uhakika, si ndio, kwamba tuna uwezo wa kumpata Roho Mtakatifu pasipo kipimo, tutaenda kwenye maombi atuendi? Tutaomba tukiwa na uhakika ama tutaomba tukiwa na shaka na wasiwasi? Maana amesema hamtoi Roho kwa kipimo, kwamba yuko tayari full full. Shida ni kwamba iko kwenye kupokea kwetu. Tunaenda sawa? Sasa baada ya kusema hayo, kwa maombi tunayotaka kufanya, mzee mmoja wa zamani anaitwa Charles Finney. Shida ni kwamba sana korokoro nyingi kweli huko. Charles Finney alisema hivi, alikuwa anazungumzia kitu kinaitwa prevailing prayer, maombi ya kushinda. Akasema maombi hayambadilishi Mungu, wala hayamfanyi Mungu akabadilisha mawazo, wala hayamfanyi Mungu akabadilisha mtizamo, wala hayabadilishi sifa na tabia ya Mungu. Akasema maombi yanatubadilisha sisi. Sawa. Akasema maombi Yanatengeneza mazingira mwafaka ya Mungu kufanya kile anachotaka kufanya katika maisha yetu, ambapo kama tusingeomba Mungu asingeweza kufanya. Kwa lugha nyingine, maombi yanatengeneza, yanaleta mabadiliko ndani mwetu na katika maisha yetu, ambayo sasa yanamruhusu Mungu aweze kufanya kile ambacho alitaka kufanya nini? Kufanya kupitia sisi. Tunaelewana jamani? Ama tuelewani? Tunaelewana tuelewani? Ndio maana Bwana Yesu anasema Baba yenu wa mbinguni anajua mnayoyahitaji kabla mjafanya nini. Lakini hapo anageuka anasema mtakapoomba msipayuke payuke, kwa sababu ndio utaratibu ambao umewekwa. Sawa. Kwa hiyo ina maana tunapoingia kufanya maombi kwa nguvu, sio kwa sababu Mungu amekataa. No, no, ni kwa sababu Mungu anataka, ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Lakini kutokuamini na shaka na mambo mengine imeingia ndani ya mioyo yetu, kwa hiyo imezuia uwezo wetu wa kupokea kutoka kwake. Kwa hiyo tunapojipinda katika maombi, maana yake ni kwamba anashughulika na hilo tatizo. Tunaelewana ama hatuelewani? Sawa. Of course pia kuna kitu kingine labda cha tatu sikukiweka hapa, kinaitwa ugumu wa moyo. Ugumu wa nini? Unajua ugumu wa moyo ni upi? Umewahi kuongea na mtu mwenye kiburi? Wewe unasikiaje? Eti umewahi kuongea na mtu mwenye kiburi? Yaani unamuelewesha kitu, lijitu limekosea, unalielewesha alafu limekaa linakuangalia kama nyambicha. Unajua unatamani umfinye, umng'ate, Na unakumbuka jana tuliona katika Marko 16, si ndio? Mstari wa 14. Bwana Yesu akaja akawakemea mitume kwa sababu ya nini? Ya ugumu wa mioyo yao na kutokuamini kwao. Kwa swala la ugumu wa moyo tunalitatuaje? Tunalitatua kwa kumfanyia Bwana ibada. Tunapomwabudu na kumsifu, inaanza kusababisha mioyo yetu iwe sensitive, mioyo yetu iwe laini. Inaanza kusababisha sisi tuweze kumsikia Bwana kwa wepesi. Tuko sawa? Ama hatuko sawa? Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi haya, ona zaidi ni kwamba maombi haya tunamtengeneza mazingira mwafaka. We are making room. Tunamtengenezea Bwana nafasi, tunamtengenezea Roho Mtakatifu nafasi ndani yetu na katikati yetu, ili aweze kuenenda katika kiwango ambacho amekusudia kuenenda nacho. Na mtu asikudanganye. Kama kuna mtu anakudanganya kwamba, unajua kuna kwenye theolojia tunabishana mno. Na hata mimi zamani nilikuwa pia nimejaa huo ujinga wakati naanza na Bwana Yesu. Siku hizi nimekuwa ndo hata nikutana na mtu anaongea pumba na ufahamu wake wala siongei. Namwangalia tu na tabasamu. Kwa sababu naona hata nikianza kuongea naye hatutaelewana, kwa hiyo sitaki kupoteza muda. Namwangalia tu na tabasamu. Anaongea hapa anafyatuka. Sasa nisikilize. Mwaka 2018 nikapata kitabu kimoja cha mtumishi mmoja anaitwa Randy Clark. Akasema there is more. Kwamba yani kama umeona nguvu ya Mungu jua iko zaidi. Always kuna zaidi. Kwa sababu gani? Mungu ni Mungu anayeongezeka. Hana mwanzo hana mwisho. Sawa? Sasa kwa wale ambao hawakuwepo, kuna unabii ulitoka hapa mwezi wa 12 tulivyokuwepo hapa, ulitoka kupitia Yona. Alisema anataka Roho Mtakatifu afanye kazi, athibitishe neno lake kwa nguvu ambayo haijawahi kuonekana tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na swali ni moja tu, nani anathubutu kuamini hilo? Nani anathubutu kuamini hilo? Maana sasa tunasikia tunasema oh yeah, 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 hallelujah. Unapendaga walokole kule. Oh yes. Ndio inaishia hapo hivyo hivyo. Huyu anayechukua hatua Kusema sasa Mungu tumeelewa mapenzi yako katikati yetu na katika maisha yetu ni kwamba unataka udhihirishe nguvu ambayo haijawahi kuonekana tena. Hivyo tunaingia kwenye maombi kutengeneza mazingira mwafaka katikati yetu ili hilo ambalo unataka kulitenda liweze kutendeka. Nani ana ubavu na ujasiri wa kusema yes, niko hapa kuomba mpaka hicho ambacho nakitaka kitimie, kwa kuwa uko upande wangu, kwa kuwa hayo ni mapenzi yako, najua hakuna kitu yote inaweza kuzuia. Baada ya kusema oh hallelujah, hallelujah, alafu kaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nani anathubutu? Najua nani anathubutu kumwaminia? Maana zingine tunakaa mchezo, kuna makorokoro tunayo chungu mzima hapa. Unajua nikiangalia vitu ambavyo Mungu amenionyesha na kusema na mimi, alafu nikaangalia katikati yetu, yani hatujafikia hata 1%. No? Hata 1% hatujafikia. Vitu ambavyo amenionyesha anataka kufanya na sisi, hata 1% hatujafikia. Wacha hata 10, yani 1% hatujafika. Labda inawezekana tuko kwenye asilimia 0.0001. Karibu.
Mwalimu, nashukuru. Mimi nimekuwa nikijiuliza sana na nimewahi kuongea na mchungaji. Hata Jumapili nimeongea na mchungaji. Yaani ni kitu kinaniumiza mno. Maana kule nilikotoka nilifikiri kwamba nilipokuja nikakuta neema na kweli, nilifikiri sasa nimefika mahali ambapo kweli nitakutana na uwepo wa Mungu ambao nimeutamani sana kwa muda mrefu. Lakini nilipofika, mbona sasa bado, mbona mwaka umepita niko hapa, lakini bado hicho kitu sijanani. Kwa nini tunaomba Roho Mtakatifu yaani sisikii, sijui kwa wengine, lakini ndio hivyo. Hata kama ni kunijibu, ni kwa kasehemu kadogo sana. Yaani sio ile ya kujidhihirisha. Hata napoenda kumwombea mgonjwa na mgonjwa kwa neema ya Mungu tu akapata nani, akapona. Lakini sio kile ninachokitamani. Yaani natamani kabisa wanadamu wote waweze yale ambayo tunayasoma kwenye Biblia yadhihirike na kwa maisha yao.
Sawa kabisa.
Lakini sasa sielewi. Juzi kuna siku nikamwambia, au na mimi nijifungie ndani kama waliokoka. Labda na mimi nifanye hivyo. Akaniambia usifanye hivyo. Si Mungu alishakwambia uje hapa. Nikamwambia kweli alinionyesha, lakini mbona kile ninachokitamani sikioni sasa? Ni kwa sababu gani? Yaani mimi mpaka sasa hivi kweli ninashindwa kuelewa. Lakini atukuzwe Mungu kwa sababu umenileta, yamkini sasa Roho Mtakatifu anaenda kufanya kazi kama ninavyotamani.
Hoja yake ni nzuri. Wafilipi 2:15 anasema ni Mungu Bwana ndiye atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa ajili ya kusudi. Yanavyochemka ni Roho Mtakatifu. Na shida ni kwamba watu wakishaanza kuwa na maarifa, tunapoanza kuwafundisha neema, wanabweteka, wanakuwa wavivu. In fact wanakuwa wavivu kuliko mbwa koko. Hawawi serious tena. Ukisema maombi mtu anaamua nitaenda ama sitaenda. Ukisema tuombe hapa tunapakapaka mate nusu saa sali moja. Haleluya, haleluya, haleluya. Alafu tunasubiria na unabii kamoja kanatoka, wanangu nawapenda, wanangu nawapenda, alafu mnaridhika. Akishasema Mungu wa kwenye Biblia alikuwa akisema, kinachofuatia ni kutenda. Na anashindwa kutenda kwa sababu hatujamtengenezea mazingira mwafaka. Ndio maana tunatakiwa tuingie kwenye maombi tutengeneze mazingira mwafaka. Ngoja nimalizie na mstari huu mmoja, labda itasaidia. Ezekieli. Kumbuka jamani wapendwa, Bwana Yesu alivyoenda Nazareti, alitaka kufanya miujiza mikubwa. Akafanya nini? Alijaribu afanye nini? Akashindwa. Kwa nini alishindwa? Kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa nini hatuoni matendo makuu ya Mungu katikati yetu? Kwa sababu ya kutokuamini pamoja na nini? Shaka na ugumu wa nini? Wa mioyo. Haichengeki. Ezekieli 22. Ama ni ngapi? Ama nimekosea? Ngoja. Nimepotea njia. Ngoja dakika moja. Mistari mingine najisoma siku nyingi hata. No. Tunaelewana jamani? Ama hatuelewani? Mbona mstari unanipotea leo hii? Ezekieli 22 mstari wa 30. Mungu anasema hivi, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Naiona kitu? Biblia ya neno anasema hivi, nami nikatafuta mtu miongoni mwao ambaye angejenga ukuta na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya watu wa nchi, ili nisije nikaingangamiza, lakini sikumuona mtu yeyote. Kwa lugha nyingine Mungu anasema hivi, hasira yangu imewaka, mimi ni Mungu mwenye haki na kufanya hukumu, na kwa maana hiyo mfumo wa haki unataka mimi ni waadhibu watu. Tunakwenda sawa? Lakini mimi sitaki kuwaadhibu watu. Ili nisiwaadhibu watu, nahitaji awepo mwanadamu atakayeomba ili niwe na sababu halali ya kutokuwaadhibu watu. Anasema shida sikuona. Kwa hiyo na leo tunarudi hapa, anasema kwamba nataka kufanya mambo makubwa, nataka kufanya miujiza mikubwa, nataka kufanya mambo ambayo atashangaza ulimwengu. Shida ni kwamba hakuna nini? Hakuna watu. Tunaenda sawa? Ama tuko sawa? Kwa hiyo tunataka tufanye haya maombi. Msingi wake ni kutengeneza mazingira muafaka kwa Roho wa Mungu kumwagika na kukaa katikati yetu pasipo kipimo, ili Mungu aweze kuyafanya yale ambayo Mungu peke yake anayafanya. Sawa? Huwezi ukampa mtu ufunuo wa Yesu Kristo bila Roho wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kupona bila Roho wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kuzaliwa mara ya pili bila Roho wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kukubali kwamba amekosea bila Roho wa Mungu. Vijitu vilivyojaa kwenye dini vina kiburi hujawahi kuona. Ukimpa ushuhuda huu naye anakupa wa kwake. Ukitaka kumwelekeza mstari huu naye anakupa wa kwake, hata kama ni wa kwenye Torati. Kwa sababu ya kiburi kilichoko. Pekee anaweza kumnyong'onyeza mwanadamu ni nani? Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko maelezo. Na shida ambayo nimekuwa nikipata miaka na miaka, najaribu kueleza watu kama hivi, watu wananyitikia ya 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 ya, lakini hakuna ambaye imemuingia ndani ya moyo wake akaona kweli pasipo Roho Mtakatifu sisi ni sifuri. Bwana Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi. Na Yesu Kristo anatenda kazi kupitia nani? Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine anasema pasipo Roho wangu ninyi hamwezi nini? Lolote. Kwa hiyo safari tutaomba. Tuna siku 21 kuanzia leo za kuhakikisha Roho Mtakatifu anaketi katikati yetu pasipo kipimo, ili yale aliyokuwa akiyafanya na Bwana Yesu na mitume ayafanye na sisi. Kwa hiyo kuna mambo hapo Misri, kuna kanisa wakawa wanajenga, lakini nafasi imekuwa ndogo, alafu kuna mlima.
Wakamwita bishop mmoja, askofu mmoja wa kanisa la Orthodox. Wakaomba, mlima ukasogea. Wakati mwingine Farao, rais Farao wa nchi akaja akamchallenge. Akasema kama kweli Mungu wa kwenye Biblia mnasema anafanya kazi na tunaona hapa kwamba alisema mnaweza kuhamisha milima, hamisheni mlima. Akasema upi unataka uhame? Akaambia ule pale. Akasema hamna shida. Akaomba mlima ukahama. Unataka uende wapi kule? Okay. Sasa maombi ni muhimu. Kwa nini tunafanya maombi? Kusoma Yuda 1:20 anasema mkijijenga juu ya imani yenu takatifu kwa kuomba katika Roho. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi tunatatua haya makorokoro hapa. Naomba kutoa hoja. Nimemaliza mimi. Kuna swali? Natumaini hamna. Malipo.